Xaasaskii iyo carruurtoodii agoontoomeen ee tirada ka batay ee mar walba mid horle la qaadayo. Carruurtaas waxaan u sheegayaa madaxda Mandheera, madaxda Wajeer, madaxda Garissa counties, dadkaas sow dhibaatada taalla annaga inagu dhacdaaye lamid ma nihin jiiraamada kale, waddamada kale ee jiiraanka ah, waddanka Kenya la lamid ma nihin. Annaga xuduud ka duwan Soomaaliya jiiraanka le waa ka duwannahay. Dhib baan qabnaa, ha la soo baxo, aan isu imaano, khaasatan leadershipka Mandera County Assembly iyo leadershipka Wajir County Assembly iyo leadershipka Garissa County Assembly. Aan isu nimaadno, aan raadino ninkan waddanka ka taliyo, haddii Ilaah yidhaahdo aan la kulanno. Waxaa hadda annaga noo dambeeyey, waxaa horay loo la'aa Deeqow Maxamuud Khalaf, Cabdulaahi Murshid Iimaan, ninka la yidhaahdo Nuur Sahal Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo Faarax Yuusuf Xasan, ninka la yidhaahdo Maxamed Salaad Sheekh, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Siraad. Intaa way sii horreeyeen.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands. Waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi ninaitwa Deqow Muhammad Duale, Mkenya, Muislamu Mkenya, Msomali wa kutoka North Eastern Region, Garissa County. Mimi ni mzee, niko karibu kufunga miaka 70 na saa hizi ninahudumu kama mjumbe mteule wa County Assembly ya Garissa, na kabla ya hayo nilikuwa councillor toka 1988 mpaka 1992. Nilikuwa kwa bodi ya serikali kwa miaka 5. Mwanasiasa ambaye anatambulika region hiyo ya North Eastern na karibu kote nchi. Nchi hii inapakana na nchi nyingi, inapakana na Ethiopia, inapakana na Sudan, inapakana na South Sudan, inapakana na Uganda, inapakana na Tanzania, inapakana na Somalia. Lakini ujirani ya Tanzania, Uganda, South Sudan, Sudan na Ethiopia na ya Somalia ni tofauti, ni tofauti kabisa. Inavyojulikana kwamba wenyeji wale wako boda ya Tanzania na Kenya wana kadi mbili ya kuchagua viongozi. Wakati kuna uchaguzi Tanzania, wanaenda wanavuka, wanaenda kuchagua viongozi Tanzania, na wakati kuna uchaguzi Kenya, wanavuka na wanachagua Kenya. Na hiyo haina makosa, hakuna makosa. Mambo ya kuiba ng'ombe na kuua watu inaendelea. Uganda kadhalika, wanaoishi boda wakati wa uchaguzi wanavuka Tanzania, Uganda, wanakwenda kuchagua viongozi Uganda. Wakati kuna uchaguzi Kenya, hivyo hivyo. South Sudan na Sudan sielewi.
Tanzania, I mean Ethiopia kadhalika, kuna wale wanaishi boda, lakini ujirani ya hizo nchi zote na ujirani ya Tanzania kwa Kenya ni tofauti. Hawa wengine wale wako jirani Ethiopia, Sudan, South Sudan, Uganda, Tanzania, kupata ID, kupata passport, kutembea ndani ya Kenya, kufanya vile wanataka, hawana shida, hawapati shida yoyote. Hata uhalifu ile inafanyika boda ya South Sudan na boda ya Sudan na boda ya Uganda na Kenya inachukuliwa kama uhalifu ya kawaida. Kama mnavyojua, Wasamburu, Turkana na Pokot na baadhi ya Baringo wameumia sana, wameuawa sana, ng'ombe yao imechukuliwa mingi, watu wameuawa wengi, manyumba imechomwa, shule zikafungwa, askari jeshi na askari polisi na ya hakiba wameuawa wengi. Mpaka saa hii hatuoni na hatujasikia kijana ametoweka, anafungamanishwa na hizo makosa na serikali ya Kenya. Mmoja hajatoweka. Mambo kama hiyo ya kuchoma watu wakilala kwa nyumba, kuteketea, kuua watu, kuiba mali yao, kuua askari, hapana, iko katika North Eastern. Ila ile makosa inatendeka huko ni ile ya kimataifa, kila mtu anajua. Na hiyo hakuna Msomali ako kwa boda ameita hawa watu kuja kufanya hizo vitenda ndani ya Kenya. Mimi ninajua jukumu ya serikali. Ng'ombe hiyo ya Samburu na Turkana na Pokot ikiibwa, serikali inaweka juhudi. Unasikia kesho yake ng'ombe 200 wajeshi wamefata na wakaleta, askari polisi wamefata wakaleta, FFU wamepata wakaleta. Ng'ombe inarudishwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya manufaa ya binadamu, sababu wafugaji pato yao, maisha yao, tegemeo lao, karo ya watoto yao ndiyo ng'ombe. Kama serikali imeweka juhudi kwenda kurudisha ng'ombe na mbuzi na ngamia ya hawa wa Kenya wako kwa boda hizo kwa sababu ya manufaa ya wenye waliibiwa huko kwetu, binadamu ndio inachukuliwa. Binadamu ile ng'ombe ingewafaa ndio inachukuliwa, na hakuna mwingine anachukua. Ni watu wako na vifaa, mavazi ya serikali, magari ya serikali, wamefunga uso na kujificha. Ukienda kwa DCC anakuambia hajui. ACC na chifu wachana naye. Unaenda kwa OCPD hajui. Unaenda kwa CO military hajui. Kuja kwa sub county commander hajui. Kuja kwa county commander, police county commander hajui. County commissioner Garissa hajui. Regional commissioner hajui. Jameni, kama jukumu ya serikali ilikuwa ya kwanza ilikuwa kulinda nafsi ya wananchi na mali yao, huko kwetu wananchi wanapotea, watoto umewasomesha ukagharamika, wamemaliza form 4, wamemaliza university, serikali ikakosa kuandika, wakakosa kazi, wako katika juhudi ya pata potea ya kulisha wazazi yao na watoto yao, wanachukuliwa kila siku. Je, tulalamikie kwa nani? Tulalamikie kwa nani? Hata kama serikali ingewaajiri kazi, alafu atuambie huyu kijana yenu serikali inamulipa hiyo pesa na bado anahusika na hii mambo, aibuke, ingekuwa sawa. Vijana wamenunua magari, ananunuliwa wazazi wao, amenunuliwa na wazazi wao, wanatafutia watoto yao na wazazi wao riziki. Mtu amepanda gari, akiitisha karo anamlipa na simu. Anajuaje simu ya huyo mtu? Hiko kitu inaandikwa kwa uso ya watu, ati huyu usimbebe, ni mtu anatafutwa. Ati huyu asikulipe kwa simu, ni mtu anatafutwa.
Hii mambo haiwezi malizika North Eastern. Liboi peke yake, Liboi peke yake kwa miaka saa hizi karibu 7, miaka 7, 8 hivi, tumepotesha watu wengi sana, tumepotesha watu wengi sana. Tumepotesha Deqow Mahmud Khalaf, known as Deqow Adon. Tumepotesha Abdullahi Murshid Iman Farah, known as Abdullahi Kohoti. Alikuwa na family Abdullahi na alikuwa na watoto karibu watatu. Deqow alikuwa family tatu, alikuwa na family tatu. Bibi ya kwanza amekufa, amewacha watoto karibu tatu wanne. Alikuwa na bibi nyingine wawili. Hawa mabibi amewawacha, mmoja ni dada ya Mheshimiwa Farah na mmoja ni dada yangu mwenyewe binafsi, mimi Deqow. Watoto chungu mzima, hawana baba, hawajui baba yao mahali hiko, kaburi haijaonekanwa. Abdullahi kadhalika. Mtu anaitwa Yusuf Farah, Yusuf Sheikh Farah kadhalika amewacha karibu watoto wawili na mke. Unaona, mtu anaitwa Sahel Nur Sahel Abdullahi amewacha bibi ngapi? Karibu watatu na watoto chungu mzima. Karibuni sasa kuna kijana anaitwa Abdi Hakim Muhammad Hassan amechukuliwa juzi. Kabla ya huyo kuna huyu Ahmed Abdi Sirat, Ahmed Abdi Sirat Mbarbaro ameoa siku hizo, alikuwa anategemewa, hayuko. Kadhalika nafuatwa na mtu anaitwa Abdi Hakim Muhammad Hassan, mwezi moja sasa, karibu mwezi moja imemalizika, ametoweka. Mwisho Jama Muhammad amechukuliwa. Yote ni wenyeji na wazaliwa Liboi. Mimi nataka niongee na rais wa jamhuri. Ulipochaguliwa ulisema mambo ya vijana kutoweka na wasichana itakoma nikiapa. Uliapa ukavunja ile kikosi haikuwa inajulikanwa, ukaambia Wakenya hiyo kikosi kuanzia leo nimevunja, hakuna mtu ako hai atawekwa ile kitu inaitwa container, atakufia ndani. Watu wakiwa na makosa mtawaona kwa jela, mtawaona kwa kotini. Akipatikana na makosa, the court, the law will take its course. Hiyo ndio uliwaelezea Wakenya. Wapinzani wako walikuwa wanasema Ruto ana maneno matamu, lakini vitendo yake itakuja kuwa tofauti. Leo inadhihirika wazi wazi, criticism ya wapinzani wako ndio inajitoa wazi. Rais wa Jamhuri, uliwaelezea Kenya, wewe ni mmoja mcha Mungu. Tell me, uko na watoto, wewe na first lady, if one or two of your sons and daughters are missing and nobody knows who kidnapped them, could you sleep? How will you have felt? How will you have felt, Rais wa Jamhuri? Ungesikia namna gani? Hii uchungu akina mama wanalia, wanalia wakiweka tumbo chini, machozi haimaliziki. Mimi ninauliza Rais wa Jamhuri na kuuliza tafadhali, hii mambo inafanyika boda. Mwenyezi Mungu ndio ametuweka boda. Hii mambo inafanyika boda na inafanyika kwa watoto wetu tukiwa watu ya Liboi, na kuomba tafadhali ikome. Kama sio hivyo, hamisha sisi, relocate us, tupeleke mahali mbadala ambayo watoto wetu watasalimika. Ile operation ilikuwa inaitwa Linda Nchi, wakati serikali ilikuwa inataka kufanya, Ole Seriani, who was the regional commissioner by then, came to Liboi, akatuita mkutano, Akasema hii program serikali inataka kufanya, tunataka muunge mkono. Mimi nilikataa, nilikataa, nikamwambia tuko salama salimin. Haya mambo ulipwaji, kidnapping, nini nini, mambo mengi itakuja, simamisheni hii maneno. Imekataliwa na ikatokea. Rais wa Jamhuri, tafadhali nusuru Liboi, nusuru vijana yetu, na tueleze wale wamepotea wako wapi, hasa hao wawili wa mwisho wako wapi. Kwa Kiswahili niko hapo, nitakomea hapo.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinka Liboya ka jiro ee la qaadayo wiilasha ee waalidiintii indhabeeleen ee xaasaskii iyo carruurtoodii agoontoomeen ee tirada ka batay ee mar walba mid horle la qaadayo. Carruurtaas waxaan u sheegayaa madaxda Mandheera, madaxda Wajeer, madaxda Garissa counties, dadkaasow dhibaatada taalla annaga inagu dhacdaaye lamid ma nihin jiiraamada kale, waddamada kale ee jiiraanka ah. Waddanka Kenya la lamid ma nihin. Annaga xuduud ka duwan Soomaaliya jiiraanka le waa ka duwannahay. Dhib baan qabnaa, ha la soo baxo, aan isu imaano, khaasatan leadershipka Mandera County Assembly iyo leadershipka Wajeer County Assembly iyo leadershipka Garissa County Assembly. Aan isu nimaadno, aan raadinno ninka waddanka ka taliyo, haddii Ilaah yidhaahdo aan la kulanno. Waxaa hadda annaga noo dambeeyey, waxaa horay loo la'aa Deeqow Maxamuud Khalaf, Cabdulaahi Murshid Iimaan, ninka la yidhaahdo Nuur Sahal Cabdulaahi, ninka la yidhaahdo Faarax Yuusuf Xasan, ninka la yidhaahdo Maxamed Salaad Sheekh, ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Siraad. Intaa way sii horreeyeen. Waxaa ku soo darsamay Cabdixakiim Maxamed Xasan iyo Jaamac Aadan. Jaamac hadda 3 maalmood baa laga joogaa, Cabdixakiimna waxaan bil dhaleen baa laga joogaa. Ma kari karno maalin walba oohin iyo calaacal. Annaga ma aana dalbanin, cidaan cadow la nahayna ma jiro. Waxaan rabaa dowladda oo madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Ruto, wuxuu sheegay markuu soo galo inaan ruux dambe la qaadi doonin. Wuxuu kala diray dadkii dadka dafayeen. Kenyaankana wuu u sheegay container dambe dad lama gelinayo, kuma dhimanayo yidhi. Ninkii lasoo qabto kotini baad ku arki doontiin, xabsigana waad ku arki doontiin. Mucaaradkiisana waxay dhahayeen wuxuu sheegaya waxba kama jiro. Warkii mucaaradkaa rumoobaya. Waxaan ku leeyahay Madaxweyne Ruto, ballantii aad qaaday fuli, dadkan meeshay jiraan noo sheeg, khaasatan labadan u dambeeya meeshay jiraan noo sheeg. Haddii aynan arrintan joogsanaynin oo aanala badbaadinaynin oo dowladdii mas-uulka naga ahayd ay dilka naga daynaynin, Liboya hana laga raro waddanka Kenya, meel kale hana laga dejiyo. Waxaan u sheegayaa madaxdii laga soo doortay Garissa County ee uu u horeeyo ninka siyaasiyiinta North Eastern ugu da'da weyn uguna magaca dheer, haddana MP-ga meeshaa ka eh, Mudane Faarax Macalim, iyo ninka ku xigo ee Aadan Kaynaan la yidhaahdo, iyo ninka hadda wasiirka gaashaandhigga eh oo muddada ugu dheerna baarlamaanka noogu jiray, leader of majorityna noo ahaa, iyo gabanayaasha iyo mudanayaasha kale, khaf rabbakum, Ilaahigiina ka baqa, dowladdan la xisaabtama. Dhib baa yaallaa. Lo maalin walba la qaadi iyo ari baan loo adkaysan karin, dad la qaadayo looma adkaysan karo. Ninkan raadiya, ninkan la hadla, dadkan hala badbaadiyo. Ilaahay baad badbaadahayaay. Haddii kale isu tagay Liboy meesha ka soo rara, beri bay magaalahan jirtay hala yidhaahdee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.